Mbele hakuna mkate mguu mbele ya chai. Tuko ndani ya Kitonga Garden Resort, na nilikuambia kitu ya kwanza, clients wangu, mafans wangu, kazi ile mi nafanya ni kazi imekuwa ikishangaza watu wengi hapa nchini Kenya, ndio hata Mungu akafungua international doors, cause hata ukiangalia ile kazi tumefanya hapa ndani ya Kitonga Garden Resort, huu ni mwezi wangu wa nne nikiwa ndani ya Kitonga Garden Resort, na ukiangalia nyasi ndio hii tena, hata sijui nitasemaje tena, ni Stamford Bridge. Ile nyasi nimepanda hapa already, tushakata nyasi, unaona tena hata imekaa ni carpet. So hii ndio the best Lazy River, hakuna ingine hapa Kenya, na hii ni Lazy River. I think Kitonga Garden Resort watakuwa wanafungua hii hoteli mwezi wa saba tarehe nini, tarehe 7 mwezi wa 8. Kwanza kitu wa kwanza, kujeni kwa wingi, mtembee huku muone ile kazi Prezzo Logistic Mouldings amekuwa akifanya hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Naona nyasi iko sawa by the way. Hii nyasi hata haina miezi 3 na already juzi ndio tulikuwa tunakata nyasi na nyasi yenyewe imeshuti tu kama ile ya kwangu, na mahali nilinunua ile nyasi ya kwangu hivyo nilinunua Kitonga Garden Resort. Pia kazi yangu hapa kuja, tutembee kidogo tuone. Sasa hii bado Lazy River ikuwa imeisha pale, rangi ni fiber, rangi yenye tunaweka ni fiber. Kuna molding pale juu, hiyo molding sasa tukimaliza kuweka nini fiber, hiyo molding ndio tutakuja sasa turudie tena rangi vizuri, na juu yake tutaweka trazo. The other side kule tumeweka trazo, tutakuwa tunaonyesha venye tunaenda na hii haikuwa imeisha. Tukiendelea ndio kulianza kunyesha, kwanza maji ikaingia. Saa hii leo tumeshinda tukipambu hiyo maji itoke, ndio tumalizie kazi hapa ndani, ndio at least mkue mnaweza kuja sasa kuswimu hapa Lazy River. Hata ukiangalia kazi ya trazo pale ni mimi nilikuwa nayo. Kazi mingi hapa nimefanya, hata Kitonga Garden Resort ndio ile unaiona pale. Hata Lynn Ngugi muliona alikuja hapo last week but one, alikuwa anafanya interview huku. So ile hiyo ni ile kazi tunafanya hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. So nimeonyesha nyasi venye inaendelea. Mi nitie kazi ya garden cause kitu ya kwanza lazima nikikuja kufanyia garden yako tunafanya molding, yani tunaimold vizuri. Unaona hiyo garden venye imekaa chini, tumeichukua level kila mahali, nyasi yenyewe tumeipanda tu hiyo mchanga yote ikiwa na level, ndio unaona hii Lazy River tu imekaa chini vizuri. The other side, wacha tutembee kidogo, wacha tutembee kidogo tuonyeshe the resort. Ukiangalia pale, na nilikuambia kazi yetu ni ndio hii, hebu tuwaonyeshe eh? Unaona, transforming your home to a palace. Hiyo ndio ile kazi tunafanya hapa. So pia hapa kuna kitu kingine nimedesign venye nilifika, tusimame hapa, tusimame pale. By the way, venye nilifika hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Hii resort ukiangalia the other side kule, hebu waonyeshe ile ni conference. Ni hivyo geuza. Ile ni conference, na hiyo conference sasa, kama uko na harusi, uko na nini, utakuwa na book hapa Kitonga Garden Resort. Ni mahali pazuri, hata already watu washaanza kubook harusi. Kuna ingine ilikuwa hapa last week on Saturday, walikuwa na harusi hapa tu kuendeleza kazi. Ukiangalia hapa Prezzo, hii sasa ni kazi yangu, nimedesign hii kitu. Kuna hizi pillars sasa, kama ni harusi mtakuwa tu mnatembea hapa pale, tumeweka trazo na kunawekwa red carpet. Unaona venye tumefanya molding. Hata ukiangalia hii landing, kuna wenye walikuwa na design wanasema hapa wataweka staircase, lakini ukiangalia venye niliingia tukaweka hiyo landing. Kwa hivyo ukiwa na wheelchair, mtoto mdogo hapa atakuwa tu anapita, hata ukiwa na 120 years utakuwa unapita vizuri. Na kuna design nyingine tumedesign hapa, waonyeshe pia hapa kuna waterfall, tumedesign waterfall hapo, tunamaliza na cabro, na tulikuwa tunangojea mvua ishe, tulikuwa tunangojea mvua ishe, sasa tuweke trazo ndio pillars sasa tufanye molding pillars, tutakuja sasa tufanye painting.
Ndio tukimalizana na painting vizuri, na usisahau pillars hapa wanataka tuweke white. Tukimaliza kuweka white pale juu kunawekwa shade, unaona kama car shade, hiyo shade ndio itakuja kuwekwa hapa juu na chini itakuwa ni red carpet. So saa ile mko na harusi, unaweza ingia tu hapa mfanyie harusi, muingie conference kule mkuwe mnakula. Pia nimedesign tena, hii ni madhabahu, eh? Tena pastor anakuja tu anahubiria hapa mkiwa kule, na hii itakuwa ni waterfall. Kuna mataa iko hapa juu, maji itakuwa inakuja tena hapa chini, kuna mataa ingine itawekwa hapa ikuwa inamulika tena hiyo maji. So hivyo tuko ndani ya Kitonga Garden Resort. Unaweza kimbia pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Niko na website Prezzo Logistic Mouldings, ofisi yangu iko pale Utawala AP, opposite AP, Muthokinju ako chini, sisi tuko juu na tuko ndani ya Kitonga Garden Resort. Pia hapa Kitonga Garden Resort nimesign contract ya 10 years, ile management akuwa nawafanyia ya maua hizo garden umeona pale. Sasa mimi ndio nitakuwa natunza kila kitu, ndio at least hata mkikuja ni mahali pazuri. Pia hata ukikuja, hebu tuende pale tuongee, wakiona waone venye kuko sawa. Niaje soja?
Poa sana, poa sana.
So pia kule naona ukitaka Kitonga Garden Resort unaweza tumia Thika Road, unaweza tumia Kitui Road, Machakos, pia unaweza tumia Kangundo Road, ni mahali pazuri sana. Naona ukiangalia saa ile ni resort moja imejengwa juu ya mlima, kuna swimming pool, kuna lazy river, kuna accommodation, kuna zip line. Kwa hivyo kila kitu iko hapa. Siku hizi watu wameacha kwenda out in Mombasa, wanakuja ndani ya Kitonga Garden Resort cause ni mahali pazuri kuja hapa toka, yani hata hii tumesema, yani wameleta Dubai Ukambani na mimi nimeleta Runda Ukambani. Kwa hivyo saizi Wakamba tuko mbele. Kwa hivyo unaweza tembea ndani ya Kitonga Garden Resort, ni mahali pazuri. Thank you.